Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mjini ni suala zima la Dogo Pateni kufukuzwa katika interview ambayo ameifanya pale Mjini FM. Umeona eh? Hii ni station, ni radio station inaitwa Mjini FM ambapo alikuwa amemwalika Dogo Pateni kwa ajili ya kwenda pale kufanya naye interview, na pia yeye mwenyewe alikuwa yuko katika kipindi cha media tour kwa ajili ya kupromote kazi ambazo amezitoa. Kuna kazi mpya bwana ambayo ameitoa, maana tokea alivyotoaga ile ngoma yake ya Afande, basi ameamua tena kuja na ngoma nyingine this time around. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba katika hii ngoma mpya ndipo ameamua sasa kuanza kuipromote, na katika promotion ambayo ameamua kuifanya bwana ndo ametoa hii, ni kwamba ndo alienda pale Mjini FM kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo interview. Sasa bwana, kitu ambacho kime happen ni kwamba walikuwa wanataka kumhoji kuhusiana na mambo ya shule, mambo ambayo yeye hakuwa tayari kuyazungumzia. Sasa kitendo cha yeye kusema kwamba hayuko tayari kuliongelea swala hilo ni kitu ambacho kimewakwaza na kuwakera, na mwisho wa siku akaanza kutoa maneno ambayo yalionekana kwa Watanzania kama vile ni maneno ya dhiaka, na hapo ndipo ambapo wadau mbalimbali wakaonyeshwa kuchukizwa vibaya na kitu ambacho walichokuwa wakimjibu Dogo Pateni. Dogo Pateni bwana aliambiwa kwamba hana hata Christmas tano kwenye game. Kwa hiyo akiulizwa maswali natakiwa ajifunze jinsi ya kujibu maswali kwenye media ambazo anafanyiwa interview. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna watu wengi sana kiukweli wamekuja kulizungumzia swala hilo. Watu wengi sana wame express feelings zao, ikiwemo mpaka ANJELA yule mwanadada wa Konde Gang, naye pia amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwa mujibu wa ANJELA ameandika kwamba bwana, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wameandika kwamba baada ya Dogo Pateni kushangazwa na watangazaji wa kituo kimoja cha redio waliotaka awafafanulie kuhusiana na masuala yake ya shule, kuwa yuko kidato cha ngapi na ana mpango gani juu ya elimu yake, Pateni alishindwa kujibu maswali hayo kwa kudai kuwa kaenda kufanya interview ya mziki na sio kuzungumzia maisha yake binafsi wala shule, jambo ambalo halikuridhisha watangazaji hao na wakaendelea kumhoji suala hilo hilo. ANJELA ameibuka na kulaani kitendo alichofanyiwa na watangazaji hao kwa kulazimishwa kujibu wanavyotaka wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa ANJELA amezungumza kwamba hamjamtendea, ANJELA ameandika kwamba hamjamtendea haki na sio kila swali ni la kujibu alafu mnalazimisha mtu kujibu. Ukiachana na hilo bado mnampa maneno magumu eti bado ni msanii mdogo asijione. Kwa hiyo akiwa ni msanii mdogo ndio asiwe na maamuzi ya kujibu anachokifeel yeye mwenyewe kukijibu, ilhali hajawatukana, hakumtukana hata mmoja, na hakukuwa na haja ya kutoa maneno magumu kama vile nyie ndiyo Mungu. So hii ni so sad. Mnamtengenezea nini huyu dogo mazingira mabaya na hamjui kesho ya mtu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So huyo ni ANJELA mwanadada wa Konde Gang. Lakini pia Hanscana naye pia mmoja kati ya ma video producer wakubwa hapa Tanzania, moja kati ya ma video director, music video director, amekuja naye pia kuzungumzia hilo swala akiwa ameandika hapa kwenye comment kwamba ushauri mzuri but kama nia ni kujenga ilifaa kuwa off air, na ila hapo ni kumchoresha dogo na kumjaza chuki moyoni mwake. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa Hanscana yeye amesema kitu ambacho amekizungumza Prophet Crispin kusema kwamba anataka kumshauri kama mdogo wake kwamba ajifunze jinsi ya kujibu maswali. Ni kwamba hapo ndipo ambapo Hanscana amesema kwamba ametoa ushauri mzuri, lakini kama ni nia kujenga ilitakiwa amwambie hayo maneno off air na sio kuanza kumwambia pale pale on air kwamba hana hata, yani kwamba eti hana hata birthday, wote, sorry, hana hata Christmas tano katika game. Haya, lakini kuna watu wengine hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana, sakata la Dogo Pateni na mapresenter kwa upande wake yeye amesema kwamba naweza kusema kwamba wote Pateni pamoja na waandishi wana makosa. Kwa nini? Kama msanii ni kioo cha jamii na watu wanafahamu wanaitamani kukujua, yani mashabiki wanataka kusikia uhalisia wa maisha yako, basi kama umeenda kupiga interview kuwa na ulimi mzuri. Mwandishi akimuuliza kuhusiana na elimu yake na je anasomaje kama hivyo yani, ila Kwa upande wa Pateni ni kama vile hakulipenda hilo swali na kuona kama hataki kabisa kuzungumzia hayo mambo ya shule. So badala ya kusema kwamba sijui, sijalala, sijui, sijaja kuzungumzia mambo ya shule, walau angesema tu kidogo tu kwamba najiona mahali fulani, hata angewadanganya nina malengo na elimu pia vilevile isingekuwa mbaya. Lakini lile jibu ndilo ambalo limewakela waandishi na waandishi waliona kama vile Dogo analeta dharau, alafu kwenye eneo lake la kazi. So kibinadamu na wao pia wakaamua kumjia juu Dogo, japo sio vizuri, mpaka kugoma kuichapa ngoma yake studio. So ndugu wasanii, kama mtangazaji kakuuliza swali na hujalipenda, jiulize ulijibu kwa majibu mazuri, sio unaruhusu sio tu kwamba unarusha tu maneno unaongea kwa dharau. Lakini pia vile vile waandishi na mapresenter wajitahidi kurespect privacy ya mtu kwa kuzungumzia ngoma yake. Basi kama anataka kuzungumzia ngoma yake basi zungumzia ngoma yake na sio madaftari. Mambo hayo. Haya, hayo ni maoni tu. Lakini kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, nimefuatilia interview ya Dogo Pateni akiwa pale Mjini FM na nimegundua kwamba watangazaji hawa hawakujua kucheza na akili ya Dogo, na ndiyo maana watu wengi sana wanawakosoa na kuonekana kama vile hawana ubunifu kwenye kazi yao. Dogo Pateni mpaka kufika sasa hivi amefanya mahojiano na media nyingi sana, na sio kwamba maswali kuhusiana na maisha yake hakuulizwa. Aliulizwa na alijibu ipasavyo. Alichokifanya Pateni ni ngumu sana kugundua kama hauna uelewa mkubwa kwenye sanaa, na pia vile vile hususan katika mpango wa kutengeneza tukio litakalombeba msanii na kumfikisha sehemu fulani. Ikumbukwe kwamba Dogo Pateni ana siku kadhaa tangu aachie wimbo wake wa Ningewezaje, na pia vile vile haukupata mapokezi makubwa kivile kama ule wa Afande. Naweza kusema kwamba ile ni mojawapo ya mbinu ambayo aliyoitumia kwa ajili ya kupushi ngoma yake ili apate airtime kubwa mtandaoni. Hivyo basi watangazaji wameshindwa kugundua na kujikuta wameingia kwenye mfumo wake mazima. Akili tu mtu wangu. Kwa kuna watu hapa wanahisi kwamba Pateni aliplan au uongozi au watu ambao wanamsimamia Dogo waliplan hiyo kwamba akinukishe pale mambo yaende. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wamehisi kwamba huende ikawa stunt, lakini wengine pia wamekuja kuzungumza kabisa, wasikilize hapa.
Have make sense kabisa. Mtu mmemuita kwenye interview kama Pateni, wala sio jina lake la NIDA wala sio jina lake la shule. Anafika pale mnamuulizana kuhusiana na personal issue zake, anawajibu hawezi kuongelea. Mnamwambia sasa umekuja hapa kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Mbona hujawahi kuita wanafunzi watoke shule uje wafanyie interview pale ujue vipaji vyao vingine? Lakini Pateni mmemjua kupitia kipaji chake na muziki wake, na wala sio shule iliyomfanya afike hapo. Ilikuwa ni simple. Mbona hao mnaoamini ni wakubwa uliosema ulivyomwambia Pateni, unajua ni mdogo sana, sijui nini, hujakuja kufika popote. Mbona hawa wakubwa zenu wakifika hapo mkiwauliza sijui na hii issue imekaje, wajibu tu no comment, siko tayari kuongea my personal issue. Mbona huwa hamreact popote? Mbona huwa hamwafokei? Mbona huwa hamwadhalilishi? Kwa sababu ule ni udhalilishaji, mnataka kumnyanyasa mtu kisaikolojia.
Yeah, so hivyo ndivyo maoni ya wadau mbalimbali walivyozungumza kuhusiana na sakata zima la Pateni. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.